Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Ombi langu kubwa kwa wale watu wote ambao wanahusika na masuala ya habari. Sasa hivi mambo yamebadilika sana na tunafanya kazi katika ulimwengu wa kidijitali zaidi. Nawaomba wale wote ambao wanahusika na masuala ya habari na taaluma zake, basi wazingatie maadili ya taaluma zao wanapokuwa wakifanya kazi zao. Kama mtu amepikwa, akaiva vizuri kitaaluma, akaiva vizuri kimaadili, hawezi akayumbishwa na jambo lolote lile katika kuzingatia maadili yake ya kufanya kazi. Atafanya kazi kwa kuzingatia maadili. Ndio maana tumesema sisi wanafunzi wetu ambao wanakuja kusoma katika chuo chetu, tunawafundisha si tu taaluma, lakini tunawafundisha kitu kinaitwa personal development, alafu tunawafundisha pia maadili. Kwa hiyo inapokuja kwa hawa watu ambao wanahusika na masuala ya habari, watafundishwa maadili ya kazi zao, na wanapofanya kazi wazingatie taaluma na wazingatie maadili. Inapokuja kwenye suala la nini uripoti na nini usiripoti, kuna miongozo pia ya nini cha kuripoti na nini cha kutoripoti. Kuna miongozo. Ndio maana nikasema hawa watu wazingatie maadili ya kazi. Kuna taarifa unatakiwa kuripoti kwa sababu mbalimbali, kuna taarifa unatakiwa usiripoti kwa sababu mbalimbali. Miongozo ya kazi na miongozo ya taaluma inasema hivyo. Mtu akiwa ameiva kitaaluma, anajua nini cha kusema, nini cha kutosema, wapi, lini, kwa nani, chenye maudhui yepi na kitakuwa na faida na hasara zipi.